Kilichonileta Handeni Mji ni kuzindua jengo hili la halmashauri. Ujumbe ninaotaka kuwapa watendaji na watumishi wote wa Handeni, lakini na watendaji wote wa halmashauri nchi nzima ni kwamba au niwatake kila mtumishi ndani ya halmashauri asimame kwenye jukumu lake. Tumekasimiwa madaraka ya kuwahudumia wananchi, na wananchi hawa watapata huduma kutoka kwenye jengo hili lililo nyuma yetu hapa. Kama alivyosema waziri, hili ni kati ya majengo 122 yaliyojengwa ndani ya kipindi cha miaka 4 Tanzania nzima. Na katika ziara hii nimefungua majengo mawili. Moja nililifungua kule Bumbuli wilaya Lushoto, na leo hapa Handeni Mji. Hongereni sana wana Handeni. Tunafanya hivyo sio tu kwa sababu tunataka kupendezesha miji iwe na majengo mazuri, hapana. Tunafanya hivyo ili watumishi wa wananchi wawe na sehemu nzuri ya kufanyia kazi na huduma zote zipatikane ndani ya jengo moja, ili kumpunguzia mwananchi shida ya kuzunguka zunguka kutafuta haki yake. Mambo yote yapatikane ndani ya jengo moja. Sasa kwa wanangu ambao wanafanya kazi au watafanya kazi ndani ya jengo hili, niwaombe sana, yale makoti mtakayovaa na mabriefcase mtakayobeba yasiwapandishe mabega. Mtambue kwamba nyinyi ni watumishi wa wananchi hawa. Tunachokitaka ndani ya jengo hili ni huduma kwa wananchi na sio kupanda mabega juu, hapana. Lakini majengo haya yasiwe pia ni vijiwe vya soga mbalimbali za mipira za kisiasa na zengine, lakini ni majengo ya huduma kwa wananchi. Handeni oye!